Kuna watu wetu siku hizi wao kazi yao sio kusomesha, kazi yao kusikiliza anayesomesha, alafu wao wapate pointi ya kurukia. Kuna miti inaitwa virukia, sijui kama kanga gani, unajua kama kuna mtu anaitwa kirukia eh? Watu wa shamba wanajua kuna miti inaitwa virukia, yaani huo mti hauoti mpaka pana mti mwingine ndio utaota juu yake, unaitwa kirukia. Sasa hawa watu wetu wa siku hizi wengi hawa hawana ajenda mpaka aseme mtu, wao wanakuwa virukia. Tena anaweza kukaa hivi kwenye mtandao alafu akaonesha nyuma, mnamuona huyo shekhe, hebu msikilizeni, kwa sababu wewe ni maarufu na nini, utasikilizwa wewe, alafu sisi tunafanya radi, tunajibu, kwa sababu ni kirukia. Sasa angesimama yeye akasema hoja zake kama yeye, watu wasingemsikiliza. Kwa hivyo anachukua huu mti alafu yeye anakuja kurukia juu juu yake. Virukia siku hizi wako wengi sana, mtahadhari. Tumefahamiana? Nataka hata watu wa mitandao wakisema Sheikh Msaba awaita virukia, si kosa. Usije ukachukia rukia, kirukia moja, rukia mtoto wako wa pili, rukia watatu, virukia vidogo vidogo, virukia vile. Kule Rufiji kuna majina mengine ambayo ya sehemu unaitwa nini ule, iko mingine na majina yake, sasa mtandakanga amnini kisomzizi, vingine vinaitwa kisomzizi. Na kwa taarifa yako kwenye mambo ya matibabu vina shughuli maalum vile, lakini huko sendi kwa leo si fani ambayo naikusudia. Kwa hivyo kuna watu virukia. Tunasema hapa Mwenyezi Mungu haoneshi kwamba hili ni jambo la akhira tu, anasema qul hal min shurakaikum, sema je, wapo katika washirika wenu man yabda'ul khalqa thumma yu'idu, anayeanzisha kuumba kisha karejesha. Qulillahu, sema Allah, yabda'ul khalqa, anaanzisha kuumba, thumma yu'idu, kisha anarejesha. Kwa hiyo ni sifa Mwenyezi Mungu, si sifa mwingine yote. Qulillahu, sema Mwenyezi Mungu, yabda'ul khalqa, anaanzisha kuumba, thumma yu'iduhu, kisha anarejesha kuumba kile kile alichokuwa kakianzisha. Na hii haifungi kwamba ni katika akhera tu kurudisha, hata hapa duniani inaingia. Ndio yale niliyosema kwamba baadhi ya wanazuoni wanasema na hata hapa duniani anafanya. Imefahamika kwa mkubwa hiyo? Maanake aya haikufunga kuwa hii ni habari ya akhera peke yake, imezungumza sifa ya jumla ya Mwenyezi Mungu, yabda'ul khalqa thumma yu'idu, anaanzisha kuumba kisha anarejesha. Kwa hivyo hata hapa duniani anaweza kuanzisha kisha akarejesha tena. Tumefahamiana? Basi anasema fa anna tufakun, basi vipi mnazugwa? Basi vipi mnazugwa? Natumia kile Kiswahili cha zamani. Fa anna bimaana kaifa, fa kaifa tufakun, basi vipi mnazugwa? Kuzugwa maanake kudanganywa na wewe ukadanganyika, ndio maana ya kuzugwa. Pia neno jepesi, basi vipi mnadanganywa, kwa sababu ifk maanake ni uzushi, maanake ni udanganyifu. Hadha ifkum mubin, huu ni uzushi wa wazi kabisa, udanganyifu wa wazi. Basi fa anna tufakun, basi vipi nyie mnadanganywa, vipi mnazugwa? Ndio neno la ndani la Kiswahili kuzuga. Wamemzuga maanake wamemdanganya, naye akawa hajui, akafanyia kazi kile alichodanganya. Na hapa ndo Mwenyezi Mungu atumia neno tufakun maksudi, mnazugwa vipi? Kwa maana ya kwamba hamumuoni Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya mambo, tena mnakwenda kuabudu vingine vipi wakati havina jambo la kufanya lolote katika mambo ambayo yanazidi maumbile ya binadamu? Vipi mnakwenda kuviabudu hivyo? Mnazugwa. Na mnazugwa vipi mpaka mkaviabudu hivyo? Mnadanganywa vipi mpaka mkaenda mkaabudu vitu kama hivyo, wakati mambo yako dhahiri kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya yote na hakuna mwingine yote anayefanya haya? Mnazugwa vipi? Mnadanganywa vipi? Mnatapeliwa vipi? Maneno ya kisasa, mnatiwa changa la macho vipi? Mnamwagiwa kivichangisi vipi? Msione njia. Fa anna tufakun, basi vipi mnazugwa? Istifhamu hiyo ni inkari wa taubihi, ya kukemea na kubeza, kwamba manake msikubali kudanganywa, msikubali kuzugwa, na mkikubali kuzugwa, mkikubali kutapeliwa, mkikubali kutiwa changa la macho, mkikubali kudanganywa, mtakuwa nyinyi ni wapumbavu. Kwa hivyo istifham inkari Taubihi inakukemeeni na inabeza juu ya hizo tabia za watu wanaokubali kuzugwa kwa mambo kama haya, wakati wanaona wazi kwa Mungu ndio alianzisha kuumba na yeye ndio anayerejesha. Na umeona aya imetumia hoja za kiakili tu. Inaendelea kuambia qul hal min shurakaikum, sema je kuna katika washirika wenu, kama ilivyoanza ile ya mwanzo qul hal min shurakaikum, zimejirudia. Qul, sema hal min shurakaikum, je kuna katika washirika wenu man yahdi ila alhaqi, anayeongoza katika haki. Yuko katika washirika wenu anayeongoza katika haki? Au wote kazi yao kuongoza kwenye batili tu? Akiongoza kwenye haki, kwanza atajiharibu yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe hakubaliwi kuwa mshirika, hakubaliwi kuabudiwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Sasa kama kweli anaongoza katika haki, haki ya kwanza aseme aabudiwe Mwenyezi Mungu peke yake, yeye ajitoe. Kwa hivyo kimsingi hawezi kuongoza katika haki, kwa sababu yeye mwenyewe tayari kasimama kwenye msingi wa nini? Wa batili. Kwa hivyo hawezi kuongoza katika haki. Kama sheria ya Kiislamu inavyosema, kinachozaliwa na haramu nacho kitakuwa ni nini? Haramu. Kama mali uliiba alafu ukaenda ukaifanyia biashara, na mali ile itakuwa ni haramu, rasilimali, mtaji, na ile faida unayopata nayo itakuwa faida ya nini? Ya haramu, kwa sababu kinachozaliwa na haramu nacho ni nini? Ni haramu. Sasa kinachozaliwa na batili nacho kitakuwa ni nini? Batili. Hal min shurakaikum, je wako katika washirika wenu man yahdi ila alhaqi, anayeongoza katika haki? Bila shaka hayupo, kwa sababu yeye mwenyewe kasimama kwa batili. Mshirika atakuwa mshirikaji wa Mwenyezi Mungu anapoongoza katika haki. Tumefahamiana vizuri hapo? Qulillahu yahdi lilhaqi, sema Allah ndo anayeongoza katika haki, kwa sababu ndio Mungu wa kweli na Mungu wa pekee. Anayeongoza kwenye haki ni Allah, na sio yoyote yule anayeabudiwa dhidi ya Allah hawezi kuongoza katika haki, kwa sababu yeye mwenyewe hayupo kia haki.